Huyu alikuwa hata anataka ni defer a whole academic year, not a semester. A whole academic year, but my parents wajue niko shule, naendanga shule.
CJ.
So ananitumia hizo pesa nakula.
So but Angels, as you can see, I have a cute couple hapa. Sasa Pauline, uko shy kwani?
Poa sana. Hapana, niko poa.
Sasa CJ Peter.
Niko fit sana.
Of course Angels hapa tunajua CJ Peter na mascandals mingi mingi na warembo hapa kule. Leo uko aje?
Ah, leo bana roho inauma sana yani. Lakini ni sawa tu.
Okay, so Pauline, nataka utuelezee CJ Peter ni nani kwako and why we are here.
Okay, CJ Peter ni my boyfriend. Yeah.
Mmekuwa pamoja for how long?
5 months, I think. 5 months.
So kwa nini umemleta kwa show leo?
Ananisumbua. Alikuja kama mtu mzuri, but then, oh, men ni wale wale tu.
CJ Peter unasumbua mtoto wa watu.
Hapana, hata yeye tu ndiye ananisumbua juu mi naona tena ananibore sana. Kulingana venye nilikuwa nategemea anifanyie, si venye namuona saa hii sasa. Amechange zile siku za kwanza na tukilinganisha na saa hii.
She's a different person.
Hayuko kabisa.
Hey, unaweza ukatuelezea mlijuana aje na CJ Peter?
Oh, CJ Peter nilijuana na yeye through one of my friends. Yeah. Ule friend yangu, the sister, the little sister alikuwa na bash, so akatualika and singekosa. So alikuja pia na alikuwa pia na friends wake wenye walimwalika pale. Then from interacting akaniambia, "Oh, I saw you somewhere, like you are really heartbroken na nini nini," and akakuja akaonyesha alikuwa so unaona sympathetic. So tuka build up friendship. Then pole pole nikaona like ni msee mpoa, akanisaidia ananipea advice what what. Then tuka fall for each other and that's how tulikutana tukaanza kudate.
So like alicome to you in a sympathetic way, alikuona somewhere. Kwani ulikuwa umemwona wapi ndo umapproach in that way?
Kwa nimemuona kwa YouTube tu hapo hivyo. Alikuwa na trend trend na huyu jamaa sijui anaitwa nani.
Ilikuwa ni wewe na mtu mgani?
Okay, tulikutwa like kuna dem anafanyanga loyalty test. Alitukuta tulikuwa my guy alikuwa amenipeleka to Rivers kujibamba tu. So there is a lady akakuja tu from nowhere, then akauliza like, "Can I do ni test your loyalty?" Nikasema, "Yes, why not, at least nijue penye niko." So after testing I realized the guy alikuwa na cheat on me. Yeah.
We.
Yeah, it was so painful and hata sitaki kuongelea for real. Yeah, so hivyo ndio maybe aliniambia alinijua through that. Yeah, so from there ndio akakuwa anani advice. Okay, yeah, because that girl ni hurt vibaya sana.
Anaitwa nani huyo your ex mwenye alikuhurt?
Naitwa Fred Mark.
Wait, Fred Mark.
Yeah, Fred Mark.
Fred Mark mmoja mwenye producer Collins, Fred Mark mmoja mwenye tumekuwa na yeye kwa hii channel yetu, because I've hosted Fred Mark here and alikuwa na mpenzi mwingine of course. But wewe ndo ulikuwa na yeye before like I move on to the next relationship.
Yeah, sure. I don't know ka ashafanyiwa loyalty, but mi ndio nilifanyiwa loyalty test na yeye and tulidate for 3 years na yeye. Yeah, so it was painful.
So what alikuwa ameku
I just sipendi kumwongelea sana. Si vizuri kuhate. I can't hate him, but kumwongelea tu like ina bring back memories zenye zilini hurt na ndio kitu na try to kutoka kwa hizo memories. Unaona?
So sasa CJ Peter hapa are you doing like the same thing that the ex-boyfriend did to her, na ulikuwa unamconsole ukimwambia atakuwa sawa, ama what's going on?
Unajua upande wangu vile tulipatana nilikuwa na job na saa hii sasa kazi imeisha. Unacheki. So saa hizi sina kazi. Na nimeonelea hakuna haja nishinde nikimtesa huku na sina job. Hata juzi ndio tumekula nini school fees yako yote.
Umekula school fees yako?
I just don't want to talk about it. So painful. This girl ni convince nikaenda kwake.
So he has some funds. Ile kidogo, nimeshindwa, sijui sina nini, sijui I'm sick, sijui sina doa hadi sijui tutakula nini, so najipata nimetoa, school fees ikaenda hivo, ikapungua. So like alikuwa ameniambia atani refund, tutumie tu, tuendelee tu kutumia, then atani refund.
So hiyo ilikuwa pesa yako ya shule?
So yeah, so time ya kuregister units ikafika shule, sijaregister, pesa imeisha, I wouldn't have done anything, so nikaamua ni quit hiyo sem, nikuje ni tukae tu, like nimsaidie tu hizo do, then atani refund. Aliniambia kuna ameapply mahali na it's so promising that anaenda kupata hiyo job. So after actually amepata sahi job, but sahi ndiye anani turn off, ananiambia like sijui ako na story zake, just ask this guy. Me, I'm just fed up with men, manze. They're just the same.
Kai. Kai, CJ, ulikula school fees yake so hajafanya exams za hii semester?
Hiyo tulikula na yeye kwa sababu tulikuwa tunaishi nyumba moja. Na unajua nyumba haiwezi fungwa wakati mko na mtu, unaona? So nikasema hii kitu kwa sababu hakuna haja uende shule sijui nini, we lipa hii nyumba ndio tuweze kuishi na mtu mwenye unapenda. Unacheki? So tumekuwa tukiishi kwa deposit. So venye deposit sasa inaelekea kuisha hivi, nimeona tu tuachane tu.
Pauline.
You just see, is he really serious? Because pesa inaisha tuachane. Is he really serious?
CJ Peter, unapenda Pauline?
Nilikuwa nampenda, lakini for now tena kwa kitanda tena amelegea. So sikutaki Pauline.
So wait, hata before uanze hiyo yenye amesema hakutaki, do you know the reason why alikuwa ameachana na Fred Mark to start with?
Ni juu tu ya hiyo fee tu na vitu zingine, lakini nimechoka tu ya na yeye.
So Pauline, let me ask you, because kwa Fred Mark you used your money on him, right?
Yeah, sure. I'm that kind of a person. Sipendi kuona, not just my boyfriend, any person akiumia. Unaona, there's that ka feeling and I can help. Let me help. Like hata niseme sitasaidia. Like hadi watu wananiambia, "Pauline, you are wasting." Like hata wewe kujibuild ni shida because ukiona mtu hata na shida yenye si ya kusaidia, you are already there. So just help him like any other person. And because I loved him, I did like nilieka effort yangu yote.
So ulikuwa unamtrust?
Actually, I can't say 100% because aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka. So siwezi sema 100%, but there is a little trust yenye nilimpatia because of how amekuwa akiniconsole akiwa kando yangu, just to make sure na heal. Then ikakuja tukakuta like tushapendana.
5 months down the line, here we are.
Yeah. So nikasema, okay, let's try. Si mbaya juu imekuwa long kiasi. Let me just try. Maybe you are different because my friends walikuwa wanajua like sitai tena kuwa na mpenzi. So walikuwa wananiambia, "Pauline, there are men who are different. Si wote." So I thought he is one of them wenye sasa wako different. The chosen few, kumbe he's even the worst. This guy, like mi si mtu wa kuopen up vitu mingi. Vitu mse amenifanyia na actually you have the an audacity kuniangalia tu kwa macho like kusema sikutaki. Unajua siku hizi mapenzi ni kama contract. I can say you also used me. Alinitumia because unaona alikuwa amepima ile time hana do. Kasema acha nitumie ufala because I had alisaidia boyfriend wake, then akakam with na trick fulani. So akanitrick nimetumia hizo pesa kuenda nazo shule kulipa pamoja na matumizi yangu.
Zenye unafaa kuenda nayo shule.
Have been helping we na kwanza caretaker wao ni mbaya, like hatakingi stories, so namlipia at least rent, we eat. Like kwa friends wake sitaki kuona ako mtu ameparara ama, na I just try to cover everything. But sasa ananiambia ati yo hana pesa, tuachane tu. Alafu nikamuuliza, okay, why, shida yangu ni nini? Mbona basi hata tusikue pamoja niende home, basi tukue tu pamoja. Naweza tafuta reason ya kuelezea my parents ama niwadanganye tu nimekuwa shule, then mimi mwenyewe najua vile nitafeel hiyo hii semester, najua tu vile nitaifeel because vile niliona I can't register units, I just defer the nini. So ni hiyo ni time yangu kwanza, nimewaste pesa, nimewaste, I have to go hustle nilipe hiyo semester.
Unaona, without the knowledge of my parents. But now, kwani hatungeweza tukukua okay pamoja?
Hebu CJ Peter, unasikia venye ameongea?
So kama si contract, this guy, wacha nikwambie, mi sitaidate tena. Men are just the same.
Okay, nakufeel lakini pia wewe ni feel.
Nakufeel na nini?
Sina.
Umse atoe phone yake, umse kuna day nilimwomba phone niende nimulike, like kulikuwa na blackout, so nimulike nikicook. Nikamwomba phone yake yangu, sikuwa nimecharge, nilikuwa nasikia music na the whole day, so sikuicharge, sikujua like kutakuwa na blackout, so I had to borrow this guy's phone nitumie. Then a message popped. Actually before nipate ilikuwa shida, kwani ni nini unaficha or something? Nashika hivi phone kama ametextiwa, babe, saa kesho tunakutana saa ngapi na tunakutania wapi? So kuingia na hiyo message, I found out hata si that lady peke yake, like kumbe hizi do nampea anaenda kutreat watu wengine madem. So it's just the same, like the story they're the same. Mi naona men, mi sijui wanaume wa sahii wanataka tu kubenefit kwa madem, like there's no one serious. I don't know kama kuna watu serious, but
Hebu kidogo hata because umeongea hadi I'm feeling bad for you right now. Like unatumia pesa zake kutumia wasichana wengine.
mazoea. Yeah. Muulize. I can't lie. Am I lying? Am I lying? Just say yes or no. Am I lying?
Is she lying?
Anasema ukweli, lakini mi nilikuwa tu nataka tu tuachane tu.
So
Usiendelee sana.
You are just using me. You had another girl somewhere. Kwanza kuna msichana nimeona nikawa na mazoea, nikawa amekuwa for long before hata nijuane naye. And the chat, like I can't say, like inani hurt. Nasikia ni vile tu yani una hadi una get used to pain, unaona? Mi saizi si trust watu, especially men. Sidhani kama kuna mwenye anaweza ni
CJ, kwa nini ulikuwa unamfanyia hizo vitu zote? Like why would you ask her money alafu unapatia watu wengine na unajua anafaa kukaa shule?
Hiyo tu ni love pia. Unajua unaweza kuwa umependa msee na bado ukipata huko nje bado unapenda. Na roho pia haiwezi wacha kupenda.
Oi, tukipata mzee uko nje na uko na wako hapa bado unapenda ule.
Ukiona kama ni kitu kizuri unaweza kuwa bado unapenda. Kwa hiyo
This guy is a pretender.
si pretend.
Actually hata sitaki kukusikia.
Si kitu tulikuwa tumesolve kwa nyumba. Mbona tena umeleta kwa mwangaza? Hii vitu tu tungeachania tu nyumbani na hiyo story.
Huyu ni mtu na solve na yeye. Mtu anakulipia nyumba, anakuvalisha, na hiyo pesa kidogo yenye ako nayo anakulisha, like si feel, yani si feel uzito, unaona?
Kwa nini ulikuwa unamtumia pesa zako kwa mtu? Kwa a guy? See, he's supposed to take care of you because amekuita kwake.
Yeah, because hakukuwa nayo. Nilifika huko ama sijui ni kunichezea. Unajua hata mi sahii si trust mtu.
Did you
Huyu msee naona ni kama hata alikuwa tu ananichezea.
believe your relationship is going to last that long?
Actually I believed. Nilibelieve like inaenda kwa different.
Na mambo ya shule ulikuwa una plan kufanya aje now that ulikuwa ushatumia pesa yako kwake?
Shule nimekwambia after realizing sita make, cause there is a certain percentage kwa shule yetu lazima ulipe ndio uregister units, unaona? So what I did, nikaamua ni defer hiyo semester alafu niende the other semester.
And what did he say about that?
Huyu alikuwa hata anataka ni defer a whole academic year, not a semester, a whole academic year, but my parents wajue niko shule, naendanga shule, so ananitumia hizo pesa nakula, tunakula na yeye, unaelewa?
CJ. So but na alikuwa amemanage kukuconvince.
Ah, hiyo sikukubali. Nilimwambia this one nimekusaidia, hata nilijikuta nishaanza kusaidia. Nilianza na hiyo pocket money yangu kidogo, unaona? So nikaanza kutumia hiyo pocket money, so ikafika mahali naona inaisha na we can't eat, nikaamua nitoe fee kidogo, hivyo nikajikuta naendelea kutoa. Then anasema nenda mahali, nenda sijui interview wapi nisaidie fare, nenda sijui wapi, unaona, hivyo naenda kujaribu. Sa unajiambia like ah, maybe naweza mnyima na kumbe huko ndio kulikuwa na luck yake, acha nimpee enda jaribu, maybe huko ndio anaenda kupata job. Then unajiambia akipata job hiyo pesa atarefund hata double.
Unajua hata kama unanisaidia kwa pesa ama nini kunifurahisha, lakini kuna sehemu zingine pia hunifurahishi. Unaona?
Have you married?
Oh, am I married to this guy? That one was just friendship.
Sasa ona sasa. Si ndio laki
You want me to give every... Sasa imagine, hii ni kidogo nimempea na hiyo ni madhara wamenionyesha. Imagine. Na sasa nikimpea yote, si mimi nitatoka hapo nijue.
sasa
Do you know that one for Fred Mark? I almost killed myself
You almost killed yourself because of him.
because of a guy. Mimi ni aki hata sijui ni shetani mgani. This guy is a pretender because mi nilikuwa nimejiambia I will never date.
hiyo ni kama kunitumia. Unaona? Hakuna venye unaweza nipea pesa na
Mimi nakutumia wewe ama ni wewe unanitumia? Si ati nakupea. Huyu msende alikuwa ananiomba.
sikatai, lakini unaninyima kwa kitanda, kwa kitanda.
Na ujinga.
Ile siku tu ulinipea siku ya bash venye tu si ulikuwa tu mlevi.
Okay. Hiyo kwa kitanda umenioa.
Hiyo siku si, venye tu ulikuwa mlevi ndio ukanipea, si ndio? Sasa venye sasa ukaacha kulewa, sasa ni pesa tu, ni pesa tu. Na wewe unajua sisi Waluhya lazima kitanda tena tulainishe. Mi hata ukinihonga pesa lakini kwa kitanda unaninyima, hiyo pia nitatafuta tu. Wewe ndio ulikuwa unanitumia hapo. Mi sioni kama kuna nini hapo hivyo. Juu mimi tu huwezi kaa tu na dem kwa nyumba, mnalala na yeye. Kwani mi ni sister yako ama ni brother yako? Eh? Hiyo tu ndio inafanya mi nikuache cause mi nimeona ni kama unanitumia.
I thank God hata hujanitumia.
Unaona? Wewe ndio unanitumia.
Umenitumia tu kwa pesa akasurvive. Unajua ile kusurvive unatafuta mahali uji.
Unaona?
Unaona? At least I thank God umenitumia kwa pesa but my body hujaitumia.
Juu
I really thank God.
ni ile tu siku moja mzinga.
Mi actually sioni ati naweza tena rudiana na huyu msee like unaona hadi vile alikuwa anaongea, actually you came kusaidia but hata we ni demu, unaona kitu ya kusaidia hapa kweli?
Ah. Sasa si unanisaidia kila kitu. Mbona basi kama ni nini unakaza nini na mi ni wako? Eh? Mi ni wako.
Umenioa.
Si ukikaa na mimi ni wewe ni wangu.
Umenioa.
Na lazima tufanye kila kitu.
Hata parents wangu wakujui, at least hata Fred Mark kidogo. Huyu hata parents wangu wamjui. 'Cause your character is a turn off like sijui unajua mtu anakujanga akiwa mzuri then ana turn over time. Unaona?
So that he changed over time.
Change, amekuwa akichange naanza kurealize is a narcissist baadaye na realize anapenda wasichana na realize huyu si responsible man. Sometimes huwa anapata two fans and he can't, haezi toa, like si mtu wa kusaidia na si mtu wa kuspend na family.
Hata ushampeleka out?
Eh, huwa tunaenda.
Wapi? Huyu mtu anadanganya nikiwa huyu mtu amenipeleka wapi out?
Ah, we, si nilikupeleka Uhuru Park ni nini?
Ati ulimpeleka Uhuru Park.
Uhuru Park.
Uhuru Park ni out. Akanitoa huko na njaa. Actually tulibeba tap water kwa nyumba, hakuninunulia hata maji peke yake. Hiyo ndio nilikunywa na tukarudi. So hiyo ni out. Na out yenyewe anakupeleka anaenda akikuomba pesa.
So like are you ready now ku let go because yeye anataka muachane?
Hiyo yenye imebaki actually nilikuwa na heart like ya kuhold hii relationship but hata wewe umeona. Kama wewe ni demu uko kwa shoes zangu, unaweza allow huyo mtu. Kitu ya kwanza umeni waste that 3 months. Your one semester is gone. The second thing inafaa niende ni wengine wamesonga. Kama ni 2.2 mimi sasa naenda kwanza 2.1. Unaona? Niko na ile semester left.
Are you going to tell your parents about this?
Sijafanya. I don't know if I'll tell. Especially my mom is mad.
Because where are you going to get pesa ya kulipa hiyo fee ya hiyo?
One of the long holidays nitaenda nipige hustle kama ni ya hao, mi hupiga hustle ya hao nikifunga shule, ni save, nijilipie semester moja. Hivyo tu ndio ndafanya but I know wata notice kitu. Juu wenye nilijoin nao, actually there is a friend of mine tulijoin shule moja. So itakuwaje huyu anaenda kugraduate na wewe hujamaliza. Unaona ile parent.
Yeah.
So najua ata notice, hapo ndio nitamwambia but for now I can't.
But you will go back to school.
I'll go back to school and I've learned.
You have learned.
Mimi na kudate.
Sema wewe na kunyimana. Si mambo na kudate. Kudate lazima nikupige miti.
Nani upige nani?
Si wewe. Kwani huyu
Unajua those men who are poor in bed ndio huwa wanaenda wakitembeza weaknesses yao kwa other ladies, showing off.
wewe ni ng'ombe.
Are you really good in bed?
We ni ng'ombe kwa kitanda, we ni ng'ombe sana kwa kitanda.
It's okay. Mi ni ng'ombe juu inafaa nikuwe active kwa ule mtu mwenye anakupea energy, unaona?
Eh? Kwanza hebu
Eh?
imagine ana jeans.
Exactly, because niliona we ni useless. Attention hakuna, respect hakuna, unishughulikii, haunipei anything, wewe ulikuwa kaa burden.
Ehafu. Ah.
That's what I can say.
Ndio maana sasa ulikuwa na vitu mingi hivyo nikawa mtu wa nduthi.
Ati kama mtu wa nduthi.
Exactly. Hadi helmet.
Wow.
Hey, sawa, sawa.
Ningekuwa naye ningelala nayo.
Acha tu tuachane tu. Kuna story mingi.
So you CJ, you have someone else?
Si ndio nilipata. So unaweza kaa tu na ng'ombe kwa nyumba kweli? Weka lori ni hafu. Enda kabisa.
Unasikia vile anaongea, is only that I can't sielewi hiyo kabila. But ningekuwa naelewa. Ni matusi.
Nimesema ng'ombe, ehafu.
Hiyo kitu ingine inani turn off, niko naye kwa nyumba, anaongea na family na friends in that nini language. Hata umemsikia, wewe unaweza sikiaje una date mtu, yeah, okay, different tribe. Then anaongea tangu tu akae na wewe, kitu anafanya ni kuongea na kabila ingine.
Maybe anakusengenya.
Exactly, mpaka zingine na capture like, hey, una feel.
Wewe unamsengenya na watu wenyu.
Ah, simusengenyangi. Mi sasa utasengenyaje ng'ombe? Huyu hata utamsema aje hata kwa plot watu wanakuchukia. Sana sana sana. Niambie sijui niliangukia, sijui nilioga na nguo. Yaani
Nature yangu inakaa kuchukiwa kweli.
bandu
Wewe ni first enemy. Imagine hata my ex actually aliniomba turudiane, ni mimi nilikataa. Kaambia to just move on cause bado hakutakuwa na trust. Tunaweza rudiana, the love is still there, but hata iko iliisha kwanza vile hiyo pain yote.
Eh.
Nikasema tunaweza force, but still penye hakuna trust hakuna kitu. But now huyu sasa hata
So CJ wewe
fanya hivi.
huyu mimi I can't.
Tuachane tu, acha mambo mingi. We najua tu we ni ng'ombe na tuachane kwa sababu mi siwezi zidi kukaa na ng'ombe. Na asante sana kama ulinilipia nyumba na tukakula pamoja hiyo school fees. Asante sana. Pia mademu wangu sahii wameng'ara kabisa. Umenisaidia anyway. Thank you. Ng'ombe.
Bu Angels, unaambia what you're thinking of this because clearly kuko na issue kubwa hapa sana and Pauline is going through a lot right now, but you're going to be fine, si ndio?
Unaonanga ile umepitia pain hadi ukisikia kitu unacheka, ile kitu inafaa ulie unacheka. Hiyo ndio situation nimefikia. Unaona vile anaongea na dharau. But acha nikwambie karma iko tu huku. Hakuna kitu utafanyia mtu mbaya ati ikose kujirudia. Either kitu mzuri ama kitu mbaya yenye unafanya iko na payback.
Eh.
Yeah, exactly. So hiyo ndio nataka kukuulizia.
Hata wewe yenye unafanya iko tu ni venye umesema. Juu hata wewe ukinyimana pia wewe utanyimwa sehemu fulani. Ulikuwa unanikazi, ulikuwa unafikiri
Aha, anything, yani kila kitu yoyote yenye mtu anaweza think ni sex peke yake. Hakuna kitu ingine ati ajiendeleze. Hata hiyo interview ni mimi nilikuwa namsukuma aende. Kisikia mahali actually ni mimi natafuta namsukuma aende jaribu huko.
Clearly, Angels, we are still going to talk to them off cameras tuone how we can help them solve this issue. And don't forget to subscribe. Let's hit that subscribe button kama hatuja subscribe so that we can join the family. And as always, giving up should never be an option. Bye.